Unaambiwa ujeuri na kiburi ndiyo vitu ambavyo vimetawala kwa msanii Harmonize pale ambapo ameendelea kumfanya msanii wake Ibraah kuendelea kuvimba na kutamba huko kwenye mitandao ya kijamii mara baada ya Ibraah kuachia ngoma yake ya pili ambayo inakwenda kwa jina la Sawa. Sawa ya Ibraah tayari imeshatoka na ipo kwenye mitandao yote ya kijamii, huku kwenye hiyo video ikiwa inaonekana Harmonize ndiyo main character ambaye ameinogesha video hiyo na kuendelea kumpa sapoti msanii wake huyo kutokea kwenye record label ya Konde Music Worldwide. Sasa mara baada ya Harmonize kuendelea kuvimba na kuendelea kumvimbisha msanii wake Ibraah, unaambiwa Ibraah na yeye anatembea kifua mbele kama vile amepigwa ngumi ya mgongo na kuendelea kuyapeleka maneno usafini na kumwambia Diamond Platnumz pamoja na msanii Zuchu kwamba wao wamefeli, yeye ndiyo sasa anaanza kuja, na amewaambia kuwa ujio kwake yeye ataenda kupeleka msiba huko usafini, huku akiwaambia ngoma za kwake mbili ndiyo ngoma kali na ndiyo ngoma ambazo zinaonekana kuifunika EP ya I Am Zuchu kutokea kwenye record label ya Wasafi Music. Sasa Ibraah na yeye tayari anaonekana kufuata nyayo za bosi wake Harmonize aka Konde Boy pale ambapo amewavimbia Wasafi alipoachia ngoma yake ya Sawa na kuambia embu sikilizeni mdundo huo, hii ndiyo ngoma kali na hii ndiyo video kali ambayo haijawahi kufanywa na msanii mdogo kama mimi, huku akiendelea kuonyesha ubabe na kuambia Wasafi wao ni watu ambao wanakurupuka, maana kila ambapo wanafanya jambo huwa wanatumia nguvu kubwa sana kuweza kuwaaminisha watu wao ni wakina nani na kuweza kuwaaminisha watu wawakubali. Na kitu ambacho amekisema Ibraah, amesema Wasafi wametumia nguvu kubwa sana kuendelea kumwaminisha Zuchu aweze kuaminika na mamilioni ya watu nchini Tanzania, lakini ukweli hauko hivyo. Hivyo yeye ndiyo anaweza kuwaaminisha watu kwamba ni nani na wapi ametokea, na yeye ndiyo msanii mdogo ambaye ameenda kuwafunika ma underground wote nchini Tanzania. Sasa baada ya Ibraah kuendelea kufuata nyayo za bosi wake Harmonize na kuendelea kuwavimbia Wasafi, unaambiwa wajuzi wa mambo wamesimamia kidete, huku akimwambia Ibraah, una nini wewe? Maana wewe sio wa kuvimba kiasi hichi. Kwa hivyo vingoma vyako viwili ndio unafanya unawavimbia Wasafi. Hivi hujui kwamba Wasafi ndiyo mahali ambapo bosi wako Harmonize ametoka? Mbona unaonekana ni mtoto mdogo ambaye hauna heshima, huheshimu wakubwa wenzio? Wewe ni mtoto wa aina gani? Tunajuta kutambulishwa na Harmonize na tunajuta kukufahamu, maana inaonekana una kiburi sana mpaka unaenda kuwavimbia watu ambao hawastahili kuvimbiwa. Sasa wajuzi wa mambo wameendelea kunisimamia hapo, huku wakiendelea kumkomesha Harmonize wakimwambia wamwambie msanii wake huyo awe na heshima na awe mtu ambaye anafanya mambo kwa kutumia akili na busara, maana hichi ambacho anakifanya kuwavimbia Wasafi, eti kuwaambia kuwa ngoma yake ya Sawa ndiyo ngoma kali sana kushinda EP ya I Am Zuchu, na yeye ndiye ambaye anaenda kumfunika Zuchu kutokea huko kwenye record label ya Konde Gang. Sasa wajuzi wa mambo wamenifurahisha, huku akiendelea kusema Harmonize, wewe ni msanii mzuri sana, lakini hichi ambacho anakifanya msanii wako Ibraah anaonekana ni bwana mdogo ambaye hana nidhamu na hana heshima. Hivyo mwambie kwa hivi vingoma vyake viwili asiendelee kuwasumbua Wasafi. Sasa wajuzi wa mambo bana, leo inaonekana wapo upande wa Diamond Platnumz, huku wakiendelea kumsisitiza Ibraah aache kuropoka na aache kusema maneno hayo ambayo anayasema, eti ngoma yake ya Sawa ndiyo ngoma kali sana kushinda ambazo zimeimbwa na Zuchu kutokea huko Usafini. Sasa wajuzi wa mambo unaambiwa walipoendelea kumkomesha Ibraah aache kujigamba na aache kumvimbia Diamond Platnumz, unaambiwa mashabiki wa Konde Gang wao na wao wameamua kusimama kidete, huku wakirudisha madongo wakiwaambia hao wajuzi wa mambo wana nini? Maana wanaonekana vigeugeu.
Leo wako kwa Harmonize, kesho wako kwa Diamond Platnumz. Hivyo unaambiwa makudukudu yamewatoka mashabiki kutokea kwenye record label ya Konde Gang, huku na wao wakisema ya kuwa wajuzi wa mambo wanajishaua shaua, maana kila ambacho kinafanywa na Harmonize wakati mwingine wanaonekana wapo kwa Harmonize, lakini wakati mwingine wanaonekana wapo kwa Diamond Platnumz. Hivyo makudukudu unaambiwa yamewatoka kutokea kwa record label ya Konde Gang, huku wakisema wajuzi wa mambo nyinyi tunaomba mkae pembeni na mtuachie msanii wetu na mwache Ibraah aongee kile ambacho anajisikia kukiongea, maana anachokisema yuko sawa sana. Nyinyi Wasafi ni watu wa kukurupuka na ni watu ambao mnafanya vitu kwa kutumia miguvu, wala hamfikirii ni kitu gani ambacho kitakuja kesho. Hivyo kitu ambacho amekisema Ibraah yuko sawa. Ninyi ni watu ambao mnakurupuka sana. Hamuoni Harmonize alipomtoa msanii wake Ibraah aliachia ngoma yake ya kwanza ya Nimekubali. Hivyo ametumia muda mrefu mpaka anakuja anaachia ngoma nyingine ya Sawa pamoja na video kali sana. Hamuoni step ambayo ameitumia Harmonize na step ambayo ameitumia bosi wenu Diamond Platnumz, kwani Diamond Platnumz alivyomtoa msanii wake Zuchu alitumia akili, lakini akili zake zilionekana kwenda kombo mara tu aliposema siku mbili mbele msanii huyu ataenda kuachia EP yake ya ambayo imepewa kwa jina la Zuchu, na alifanikiwa kufanya hivyo. Hivyo bosi wenu Diamond Platnumz anafanya vitu kwa kukurupuka tofauti na hivi ambavyo Harmonize anafanya. Sasa hili bato unaambiwa bato limezua makudukudu, na hili bato watu wameendelea kubatoana, huku wajuzi wa mambo wakionekana kuwa upande wa Diamond Platnumz na wakimkanya vikali Ibraah, wakimwambia aache kujishosho na kujiona kwamba yeye bora kuliko Zuchu. Sasa kwenye mitandao ya kijamii unaambiwa kuna vijikomenti ambavyo vinapita pale ambapo Ibraah alipoachia ngoma yake ya Sawa pamoja na video, unaambiwa baadhi ya comment zimeenda kuzua utata, huku watu wakimwambia mbona inaonekana vionjo vyako unavirudia rudia, huku akisema kuwa Sawa na Nimekubali haina utofauti wa aina yoyote, utofauti ambao upo kwamba huku amejaribu kuzungumzia maisha fulani, lakini kule kwenye Nimekubali amezungumzia mapenzi, huku kwenye hizo komenti ambazo zimekomentiwa na watu ambao wasiojulikana wamesema kuwa Ibraah uwezo wako ni wa kawaida, hata jinsi ambavyo unaandika unaandika kawaida sana, tofauti na vile ambavyo watu wanatamani uwe hivyo. Sasa hizi komenti unaambiwa zimeenda kuzua utata, watu wanaonekana wakiendelea kumkatisha tamaa Ibraah, wakimwambia uwezo wake ni wa kawaida sana na kile ambacho kinafanywa kinaonekana kuwa anajikopia yeye mwenyewe, yani kwenye muziki wake ambao anaufanya anatumia kukopi melodi zake na kufanya anaweka kwenye nyimbo hii basi ili iweze kuonekana mpya. Lakini watu wameendelea kusema kwenye hayo makomenti wakitiririka wakisema ngoma ni ya kawaida sana, lakini hata video ni ya kawaida sana, lakini hata msanii huyo jinsi ambavyo anavaa kawaida sana, maana ngoma za kwake zinaonekana anatungua kutoka huko mtumbani na sio nguo kutokea kwenye maduka makubwa nchini Tanzania. Hivyo aache kujishoshoo, maana kitu ambacho anakifanya ni cha kawaida sana, tofauti na kitu ambacho anakifanya Diamond Platnumz kwa msanii wake Zuchu. Sasa hizi comment nazo zimeenda kuzua gumzo, huku zikimpelekea msiba Harmonize, huku watu wakimwambia kwa nini anashindwa kumvalisha vizuri msanii wake huyo wa kiume, maana kama kuvaa kwenye video mtu anatakiwa avae ili aweze kuonekana appearance yake, jinsi ambavyo amevaa na jinsi ambavyo anaimba. Kwa nini yeye Harmonize anafeli kumvalisha msanii wake huyo? Maana anaonekana anavaa nguo za kawaida sana kiasi ambacho hata ukienda mtumbani utakutana na ngoma kali sana, tofauti na vile ambavyo yeye Harmonize anaamua kumvalisha msanii wake huyo wa kiume kutokea kwenye record label ya Konde Gang, huku baadhi ya watu wakinogesha na wakimwambia kuwa hamuoni Diamond Platnumz jinsi ambavyo anampigisha pamba msanii wake wa kike, Ambaye anafahamika kwa jina la Zuchu, na hata ukiangalia video za Zuchu kuna kitu fulani hivi ambacho kinakuvutia, jinsi ambavyo Zuchu atakuwa amevaa, lakini jinsi ambavyo video imeweza kushutiwa. Sasa haya maneno yamempeleka Harmonize kuinamisha kichwa chake chini na kujiuliza ni kitu gani ambacho afanye. Hiki ndo ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii na huu utata wote mara baada ya Ibraah kuachia ngoma yake ya Sawa pamoja na video. Hivyo kama hujaiona ngoma ya Sawa ya kwake Ibraah,